Limeeleza kwamba lengo la serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kuleta huduma bora ya elimu, sio kutoa elimu tu, elimu bora kwa vijana wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla. Na tunaipongeza serikali kwamba inaendelea kufanya jitihada hizo za kuhakikisha kwamba mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa Kitanzania anaendelea kupata elimu bora. Tunapozungumzia Zanzibar, Wingwi, skuli ya Wingwi, skuli ya Chwakatumbe, skuli ya Mtimani ni sehemu ya Tanzania, ni sehemu ya Zanzibar. Na sisi kama viongozi tuko kwenye kulisapoti hilo. Ndugu viongozi, mimi kama mbunge baada ya kuchaguliwa nilipita maskulini kusikiliza changamoto. Nilikuja skuli ya msingi Wingwi, nilikwenda Chwakatumbe pamoja na Mtimani. Tukapata taarifa, walimu wakatuambia kwamba miongoni mwa changamoto kwa sasa ni pamoja na masuala ya kompyuta pamoja na photocopy machine. Photocopy machine, afisa mdhamini alieleza vya kutosha kwamba zinarahisisha walimu, zinawarahisishia walimu kuweza kufanya mitihani ambayo inatoa mwelekeo au inawajengea uzoefu wanafunzi, inajengea uzoefu na uwezo wa wanafunzi kuikabili mitihani yao ya taifa. Na kama alivyoeleza mdhamini kwamba kwa sasa hatuwezi kwenda tena na mitihani ya ubaoni. Unapokwenda na mitihani ya ubaoni, mitihani inakuja kwa pepa. Mwanafunzi unapompa pepa wakati hajaiona, pekee ile inakuwa ni changamoto na kumsababisha kutoweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama mbunge nikakisikia kilio kile na hatimaye nikaahidi kukitatua, nikaahidi kulipatia ufumbuzi. Na leo tupo hapa kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo na kutekeleza ahadi. Sasa wanafunzi, serikali upande wake inatekeleza wajibu wake na sisi kama viongozi wenu tunatekeleza wajibu wetu. Wajibu huo ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapata mazingira mazuri ya kusomea, lakini walimu wanakuwa na mazingira mazuri ya kufundishia. Sasa wanafunzi, ni wajibu wenu nyinyi kuhakikisha kwamba mnafanya bidii, kuhakikisha kwamba mnasoma kwa bidii na hatimaye tunapata matokeo mazuri. Sisi kama viongozi wenu tunajisikia faraja kwamba kile tulichokifanya kinazaa matunda, na matunda yenyewe ni matokeo mazuri katika mitihani yenu. Alinitaka afisa mdhamini au alinikumbushia na waahidini mbele ya wazee kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mitihani inayokuja ya darasa la 6, basi kwa wanafunzi watakaofanya vizuri naahidi kutoa zawadi katika jimbo la Wingwi.
Mheshimiwa Mbunge safi.
Na Mheshimiwa Afisa Mdhamini, nikwambie kwamba kwa wilaya ya Micheweni, kwa upande wa mitihani katika wilaya mzima ya Micheweni, jimbo la Wingwi tumekuwa tukifanya vizuri, na miongoni mwa skuli ambayo inafanya vizuri ni pamoja na skuli ya Wingwi. Sasa kama viongozi wenu tutafarajika na tutaona vizuri kuona kwamba nafasi hizi, sifa hii nzuri inaendelea kubakia na inaendelea kupanda. Na hizi jitihada tunazochukua pamoja na viongozi wengine ni kuhakikisha kwamba nafasi hii ya kwanza au nafasi hizi bora ambazo tunapata jimbo la Wingwi inaendelea kubakia.
Katika usomeshaji sisi lazima wanafunzi iwe tunawapima. Tuna mitihani tunaita ya muhula, tuna mitihani ya taifa, lakini tuna coursework, tuna mambo tunaita classwork, tuna homework na kadhalika na kadhalika. Haya yote lazima yaende kisasa. Mtakubaliana na mimi, miaka iliyopita, miaka 20 iliyopita, mitihani walimu wetu wanaandika tu ubaoni, tunakaa pale tunanukuu maswali tunajibu. Kwa ulimwengu wa sasa, hiyo ni teknolojia kongwe. Teknolojia ya sasa ni electronics, mambo yote electronically. Mheshimiwa mbunge leo ataeleza mwenyewe hapa, anakuja kutoa vifaa vitakavyosaidia walimu wetu kurahisisha tendo la upimaji kwa watoto wetu. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Lakini tunafahamu kwamba skuli ili iende na vitu vyote hivyo ambavyo vitakabidhiwa ni bajeti. Nje ya mbunge kuvitoa, maana yake ni mbili: ama skuli ingekosa au wizara ingenunua. Mheshimiwa mbunge kuvitoa, maana yake skuli itapata vifaa, Lakini na fedha ambayo wizara ingenunua, fedha hiyo itaelekea kwengine.
Kwa jina naitwa Mohamed Ali Rubea, ni mwalimu mkuu skuli ya Wingwi Msingi. Leo nimepokea mashine ya laptop kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge, ambao ni kilio chetu kwa muda mrefu sana, kwa sababu tulikuwa na uchapaji wa mitihani. Mchapaji wetu wa mitihani ni mwalimu wa kike ambaye hufika pahali mpaka kule kwao majukumu mengine yanakuwa yanamzidi. Tunakuwa tumeweka skuli kutoka asubuhi mpaka anaondoka jioni kwa kuchapa, kwa sababu mitihani ya skuli nzima alikuwa achapayo. Lakini kupatikana kwa laptop itatusaidia yule mama aweze kufanya kazi zake hata usiku akiwa nyumbani ataweza kuchapa mitihani, asubuhi kuja skuli kwa ajili ya kuprint. Lakini pia laptop hii au mashine hizi tulizopokea itatusaidia kupunguza gharama, jambo ambalo wazazi kila wiki walikuwa watoa pesa kidogo kwa ajili ya kuchapa mitihani na mambo mengine. Sasa wakati tushakuwa na vya kwetu, mashine ya photocopy pamoja na laptop itatusaidia kupunguza gharama, kuokoa gharama karibu milioni 2 laki sita mpaka laki 8 kwa mwaka ambazo tumekuwa tunazitumia.
Wahida Saleh Hamadi, mwalimu mkuu skuli ya Mtemani. Naipokea kwa furaha mashine hii, photocopy machine, kwa ajili ya skuli ya Mtemani. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Mbunge, na shukrani nyingine zikufikia afisa wangu mdhamini. Naipokea na naahidi kuipokea na kuitunza, pia kwenda kuifanyia kazi, kwa sababu ni changamoto ambayo ninayo kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo naichukua, naitunza na nitaifanyia kazi, na matokeo mazuri utayakuta katika mitihani inshallah. Mtemani safi!
Wote ambao mmekuja hapa, asanteni kwa kutuletea vifaa ambavyo vitatusaidia katika masomo yetu, na tunaahidi kutekeleza kuwa tutavifanyia kazi na tutatekeleza yale mambo ambayo tunaambiwa na walimu wetu.